Wale gani mtazamaji, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tukuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja nikikusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wagombea urais kupitia vyama mbalimbali wachukua fomu ya kugombea kiti cha urais na makamu wa rais, huku Dr. Samia akiwaomba wana CCM kuungana. Wafungwa 170 wahitimu mafunzo ya ujasiriamali kupitia chuo cha uhasibu Arusha. Zaidi ya watu 1500 wenye matatizo ya moyo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete wanaohitaji kufanyiwa upasuaji. Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amechukua fomu ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akiwataka wanachama chama hicho kuwa wamoja katika kipindi cha uchaguzi ili kukipa ushindi chama hicho. Josephine Kaponya anaeleza zaidi.
Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amechukua fomu ya kuwania nafasi hiyo katika ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi jijini Dodoma, akiwa ameambatana na mgombea mwenza wa chama hicho Dr. Emmanuel Nchimbi, fomu ambayo amekabidhiwa na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacob Mwambegele. Awali, kabla ya kukabidhiwa fomu hiyo, akiwa njiani kuelekea Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezungumza na wananchi wilayani Chamwino.
Kwa ujumla, hii ni safari ya kwenda kuwaeleza wananchi sera za kila chama katika kuhakikisha tunajenga kesho iliyo bora kwa kila mwananchi na kwa vizazi vya sasa na vizazi vinavyokuja. Kwa upande wetu Chama cha Mapinduzi, yale ambayo tunakwenda kuyafanya tumeyabainisha kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2025 2030. Mambo hayo yanakwenda sambamba na malengo ya dira yetu ya 50 ya 2050 ambayo ni kuimarisha uchumi wa viwanda na ubunifu, kilimo cha kisasa, ajira kwa vijana na wanawake na afya bora kwa wote. Katika kuyatekeleza haya, baadhi mbali na mengine, serikali inayowekwa na Chama cha Mapinduzi ina uzoefu mkubwa. Tuna uzoefu mkubwa katika kuyatekeleza haya. Sisi si wanafunzi hata kidogo, wengine wote inabidi waanze kujifunza kwanza.
Mara baada ya kuchukua fomu hiyo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ameambatana na msafara wa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi akielekea katika ofisi za CCM makao makuu jijini Dodoma, ambapo akizungumza na wananchi ameahidi kufanya kazi kwa kuzingatia utu, huku akitaka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuyavunja makundi yote baada ya uchaguzi kukamilika. Kwa upande wake, mgombea mwenza wa nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema endapo watapatiwa ridhaa atahakikisha anatoa msaada ili kuleta maendeleo kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Hata hivyo, katika mkutano huo viongozi wa chama hicho akiwemo makamu mwenyekiti Stephen Wasira wamesema CCM itatumia silaha mbili kushinda uchaguzi, ikiwemo mafanikio yaliyofanywa na serikali pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi itakayotekelezwa ambayo imebeba matumaini ya Watanzania. Wagombea wengine waliochukua fomu ni pamoja na mgombea urais kupitia chama cha NRA Hassan Almasi amechukua fomu ya kugombea nafasi hiyo katika ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, huku akiambatana na mgombea mwenza Ali Hassan, huku akitaja kipaumbele chake ikiwa ni amani, ambapo mgombea wa kiti cha rais kupitia chama cha wakulima nchini AAFP akieleza vipaumbele vyake katika kuwahudumia Watanzania endapo atatwaa kiti cha urais.
Fuata sasa tuna kazi ya kwenda kutafuta udhamini kwenye mikoa 10, na baada ya hapo kazi inayofuata ni kazi ya kuongea na wapiga kura wa nchi hii. Lakini sisi matumaini yetu makubwa yako kwenye vitu vitatu. Vitatu, naomba msikilize na Watanzania wasikie. Cha kwanza, Mungu ana mamlaka, yeye ameshika uhai wetu na mamlaka yetu. Lakini cha pili, wapiga kura kwa mujibu wa katiba wana mamlaka ya kuweka uongozi. Na cha tatu ni mtangazaji wa matokeo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hayo ndio matumaini makubwa ambayo tunatarajia yatatuvusha hapa tulipo. Sisi kama NRA tuko tayari kukosa uongozi endapo hatutaupata, lakini nchi ibaki salama. Hatuna sababu ya kuingiza nchi katika machafuko kwa sababu ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi kuna maisha.
Niwapeni pole na Watanzania wote kwa msiba mkubwa ambao umetokea wa kada wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Ndugai. Hilo nawapeni pole Watanzania wote pamoja na wa Chama cha Mapinduzi. Mmeniuliza kuna jambo ambalo tumechukua fomu leo. Mpaka leo tutawahitaji tena, tutazungumza na nyinyi kuhusu vipaumbele.
Vya chama chetu. Lakini mkumbuke wa Tanzania, vipaumbele ambavyo nitakavyoviweka vya kwanza kabisa katika serikali yangu ya mchaka mchaka, kwanza moja itakuwa uzalendo, pili uzalendo, tatu uzalendo, afu vingine vitafuata.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Innocent Bashungwa amewatunuku vyeti vya kuhitimu wafungwa 170 waliokuwa wakipata mafunzo ya ujasiriamali na stadi za biashara kutoka chuo cha uhasibu Arusha IAA, wakiwemo wanawake 41 na wanaume 129. Rachel Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kutunuku vyeti hivyo, Bashungwa ameitaka IAA kwa kushirikiana na jeshi la magereza kutekeleza mara moja mpango wa kuanzisha kituo cha umahiri cha utoaji wa mafunzo kwa wafungwa ili kuwapa maarifa, ujuzi na stadi za biashara zitakazowawezesha kujikimu kiuchumi pindi wanapomaliza vifungo vyao.
Kipindi kile nilisema muangalie kushirikiana na TanTrade kwenye bidhaa ambazo hawa ndugu zetu wanazitengeneza. Mnatengeneza mikoba mizuri, mnatengeneza table mats na bidhaa mbalimbali. Tukasema TanTrade wanaweza wakatupa mikakati na wizara ikasaidia jeshi la magereza, hizi bidhaa zikawa zinapata soko maalum with a story behind, kwenye watu ambao ni wana emphasis na masuala ya human rights na watu wanaoamini kwamba every human deserves a second chance. Unaweza ukakuta ananunua bidhaa hata kama sio bora sana, lakini kwa sababu ya historia ya nani ametengeneza hiyo bidhaa. Sasa sisi hawa ndugu zetu wamekuja kurekebishwa tabia, lakini wakiwa katika hiyo hali wanatengeneza bidhaa wakati wanajifunza ujuzi. Kwa hiyo kuna sustainability katika kuwasaidia katika maisha.
Aidha, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini CGP Jeremia Katungu amesema ana imani kubwa kuwa wahitimu wa mafunzo hayo wamepata elimu na maarifa muhimu yatakayowawezesha kuwa wabunifu na wajasiriamali mahiri pindi watakapomaliza vifungo vyao na kwenda kwenye jamii.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tumie fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa namna ambavyo analiwezesha Jeshi la Magereza katika kutekeleza majukumu yake ya msingi, ikiwemo jukumu la urekebishaji wa wafungwa. Miongoni mwa maeneo hayo ni pamoja na mapendekezo ya Tume ya Kuboresha Taasisi za Haki Jinai kuhusu uboreshaji wa programu za urekebishaji wa wafungwa gerezani ili wakitoka wawe na ujuzi utakaowasaidia katika kuendesha maisha yao na wawe na tija kwenye jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mahafali haya ni matokeo ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha eneo la urekebishaji wa wafungwa.
Naye mkuu wa IAA Profesa Eliamani Sedoyeka amemshukuru CGP Katungu kwa mashirikiano mazuri na IAA katika urekebishaji wafungwa kupitia utoaji wa mafunzo ya ujasiriamali na stadi za biashara, na kutoa rai kwa taasisi zingine za elimu, mashirika ya kiraia na taasisi binafsi kushirikiana na chuo hicho katika kuhakikisha wafungwa wanapata ujuzi na maarifa.
Baada ya kukamilisha programu hii ya awamu ya kwanza, sisi kama chuo kwa kushirikiana na jeshi letu la magereza tumekubaliana kuongeza jitihada katika kuboresha mafunzo haya, na tumezungumza mambo mengi. Naomba tu nigusie machache kati ya yale ambayo tumekubaliana. Moja ni kupanua wigo wa mpango huu kwenda kwenye vituo vingine, na kama nilivyokueleza hapo awali, tayari tuna mitaala, tuna wakufunzi na tuna teknolojia. Kwa hiyo kilichobakia sasa kuongeza wigo wetu na kufikia vituo vingi limekuwa rahisi zaidi, tofauti na kuanzisha pale mwanzoni. Vile vile tumezungumza swala la kutoa vifaa vya kuanzisha biashara kama ambavyo risala ya wahitimu imegusia, lakini na sisi tumeshalizungumza na tayari tumeshaanza katika mchakato ya kuona jinsi gani tunawasaidia wenyewe kwenda pale. Lakini hili linaungana na namba 3 ambayo ni kuanzisha ushirikiano wa kimkakati na mamlaka za serikali za mitaa kupitia zile 10% za halmashauri. Kwa hiyo hawa nao wana qualify kwa wale ambao ni vijana na wale kina mama wote wana qualify kuweza ku access zile finance.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo.
Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira imesema imeridhishwa na hatua zilizochukuliwa za kulinda mazingira katika mradi wa kuzalisha madini ya urani katika kiwanda cha urani kilichopo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Akizungumza baada ya kutembelea na kukagua hatua zilizochukuliwa katika utunzaji wa mazingira, Katibu Mkuu Wizara ya Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mhandisi Cyprian Luhemeja amesema hatua ya kukagua kiwanda hicho ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kuhusu swala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira katika mradi huo wa Mto Mkuju uliopo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma, serikali imeridhishwa na hatua zote zilizochukuliwa.
Ziara hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa wakati anazindua kiwanda kwamba ofisi ya makamu wa rais ifike mara moja kuangalia namna gani kiwanda kimechukua hatua kwa masuala ya mazingira, sababu ni kiwanda ambacho kinazalisha uranium. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba madini na productivity ya mradi isije ikaathiri mazingira. Kwa hiyo tumekuja kuangalia na kujiridhisha, lakini pia na kujifunza, kwa sababu ni jambo jipya na ni kiwanda kipya nchini cha uranium. Kwa hiyo tunataka tuangalie namna gani mazingira ambavyo yanatunzwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma Ngolo Malenya amesema mradi huo ni fursa kubwa kwa wananchi wa Ruvuma, ambapo itaongeza na kuinua mapato ya wananchi pamoja na ya mkoa.
Kwetu sisi kama Wananamtumbo ni fursa kubwa ambayo itainua kiuchumi. Ukiangalia kwa pato la taifa sasa hivi tutakuwa sehemu ya kuchangia pato la taifa kwa ukubwa zaidi. Mradi huu utakuwa chachu ya maendeleo, na mimi nitoe wito kwa wana Namtumbo wote, sasa tuwe tayari kwa ajili ya kuchangamkia fursa, lakini pia tunaendelea kufarijika maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyofika tarehe 30 mwezi wa 7 2025 kwenye uzinduzi wa mradi huu wa kimkakati, alitoa maelekezo na tunaendelea kupokea viongozi mbalimbali kwa ajili ya kufuatilia na kutekeleza maelekezo hayo.
Naye meneja wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira nchini NEMC, Mhandisi Boniface Guni amesema wawekezaji wamejitahidi kwa asilimia kubwa katika kuhakikisha mifumo ya mazingira inawekwa ipasavyo, huku meneja wa mradi huo Bwana Beria Vosta akishukuru serikali ya Tanzania kwa namna ambayo inatoa ushirikiano katika kuhakikisha kuwa wanafanikisha lengo la mradi huo.
Ziara hii imekuwa yenye manufaa makubwa kuweza kuangalia sasa hivi nini kinachoendelea ili baadaye tuweze kufananisha na ule mtambo mkubwa utakaojengwa na kuona masuala ya mazingira yamechukuliwa kiasi gani. Na nipende tu kuwapongeza kampuni kwamba mpaka sasa masuala mazima ya mifumo ya usimamizi wa mazingira wanayasimamia ipasavyo, na tunaamini kadri mtambo utakapokuja kujengwa mkubwa na kiwanda kuwa kikubwa, basi tunaamini masuala ya mazingira na yenyewe yatakuwa makubwa, na hivyo watakuwa na wajibu ipasavyo kuhakikisha kwamba mazingira yanasimamiwa ipasavyo.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Shirika la Maendeleo la Petroli Tanzania TPDC limeonya hatua ya baadhi ya wafanyabiashara katika maeneo ambayo mkuza wa bomba la gesi asilia unapita katika maeneo mbalimbali ikiwemo Kinyerezi jijini Dar es Salaam kuacha kufanya hivyo kutokana na uhatari uliopo wa mali na afya za wananchi. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza na wananchi wa mitaa ya Kibada na Kanga katika eneo la Kinyerezi ambapo unapita mkuza wa bomba la gesi asilia, afisa maendeleo ya jamii mwandamizi kutoka shirika la maendeleo ya petroli nchini TPDC Oscar Mwakasege amewataka wafanyabiashara ambao wamevamia na kufanya biashara katika eneo la wazi lililopitiwa na mkuza wa bomba la gesi asilia kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam kuondoka eneo hilo kutokana na uhatari uliopo kwa wao pamoja na mradi ambao unategemewa kuzalisha 50% ya umeme katika shirika la umeme nchini.
Kama unavyofahamu, mradi huu wa bomba la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam kwa maeneo haya ya Kinyerezi yana upana bomba au ile wayleave mkuza ule una upana wa mita 30. Eneo ambalo liko wazi, kwa hiyo wananchi wanaona ni eneo la fursa wao kwenda kufanya biashara. Kisheria maeneo yote ambayo wanapita bomba la gesi kisheria hairuhusiwi kufanya shughuli yoyote ndani ya eneo hilo. Kwa wananchi hawa au wafanyabiashara hawa ambao wanafanya kazi zao za kibiashara kwenye bomba la gesi, kisheria wanafanya kimakosa. Kwa tumekuja lengo kuwapa elimu juu ya madhara ambayo yanapatikana au yanaweza kutokea kwa wao kufanya biashara ndani ya bomba la gesi. Lakini sambamba na hilo tumejaribu kuwaeleza faida za bomba la gesi hili ambalo limetoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Lina faida nyingi ikiwemo kukuza uchumi wa nchi kupitia viwanda, ikiwemo kwa ongezeko la wawekezaji kwenye vituo vya gesi asilia, ikiwemo kupata umeme wa uhakika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kanga katika kata ya Kinyerezi, Shamte Mlanzi Mkali, ameliomba shirika la TPDC kuwasaidia kujaza kifusi katika eneo mbadala la Bwawani ambalo waliomba na kupatiwa kutoka manispaa kwa ajili ya kuhamishia wafanyabiashara hao, huku wakiendelea kusubiri ujenzi wa soko la kisasa ambao unatarajiwa kujengwa hapo baadaye.
Serikali ilikuwa imeandaa eneo la ufanyabiashara lipo maeneo sio Mnadani, ambapo tayari lenyewe mkandarasi yupo anaendelea shughuli zake. Ila pamoja na hayo yote hayo, kuna baadhi yao walikwenda kule, ila tunajua eneo lile kwa wafanyabiashara halitoshelezi kidogo. Ila akiba nyingine ambayo tuliomba sisi, tuliwaomba wadau mbalimbali tusaidie, na serikali pia ifahamu katika hili tusaidie. Kuna sehemu inaitwa Bwawa la Kanga liko pale, liko muda mrefu sana, ambayo sisi tuliomba matumizi yabadilishwe, badala yake ifikiwe na kuwa soko, kuondoa watu wote waliko pale kuwapeleka katika maeneo, na sio mbali kutoka pale kwenda katika kama ni mita 100 tu tukashafika eneo hilo, ambayo ni eneo rafiki na tunaweza kuondoa watu kuwapeleka pale bila vikwazo vyote. Na hii nilishafanya maombi TPDC kusaidia kifusi kwa ajili ya kufikia walikubali, lakini pia taarifa hii anayo mkurugenzi na tumpa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alisema kwamba hilo ombi limekubaliwa, DMDP watajenga soko.
Nao baadhi ya wafanyabiashara waliovamia eneo hilo pamoja na kukubali kuondoka wameomba kupatiwa muda ili waweze kujiandaa kuondoa bidhaa na vitu ambavyo vilivyopo katika eneo hilo.
Elimu hii ni nzuri. Ni nzuri. Hata sisi sio kama tunafanya biashara kwa maeneo ya pale kwa kupenda, hatupendi, ila ni kwa sababu ya tuna familia zetu. Tuna familia zetu, ni kwa sababu ya mazingira magumu tu, hatuna sehemu ya kufanyia biashara.
Kwa ushauri wangu nilikuwa na shauri Songa si wangetupa muda kidogo, kila mtu atafute hata angalau sehemu pa kwenda na kufanya biashara kwa muda, kwa sababu wengine tunakuwa tunadaiwa kodi, tunadaiwa mikopo hii tumekopa, vikoba. Ukisema tuondoke haraka haraka, hujajipanga kwa kwenda popote, ndio mwisho wa siku unadaiwa, kama hivyo yani.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imewataka wamiliki na wafanyabiashara wa nyumba zinazopangishwa kupitia mtandao kuhakikisha wanakamilisha usajili wa biashara zao na kuanza kulipa kodi kabla tarehe mosi Septemba 2025 ili kuepuka adhabu ya faini zinazoweza kujitokeza. Tuungane zaidi na mwanahabari wetu Rachel Chacha.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kampeni ya elimu ya kodi kwa biashara za mtandaoni, Kamishna Mkuu wa TRA Yusufu Mwenda amesema hatua hiyo inalenga kuhakikisha sekta hiyo inachangia ipasavyo katika pato la taifa. Aidha, Mwenda ameeleza kuwa TRA imefanya maboresho ya mfumo wa kodi ili kupunguza mzigo kwa wafanyabiashara wadogo, ikiwemo kupunguza kiwango cha kodi ya ongezeko la thamani VAT kutoka asilimia 18 hadi 16 kwa wanaolipa kwa njia za kidigitali.
Property owners digital platform tarehe 1 mwezi wa 9. Hao wengine watakapokuja kuwa wanatoa elimu, I'm flexible kuanza nao kwa kuwapa elimu, na hawa ndio wengi wadogo wadogo wanaofanya. Hawa tuta extend ili tutoe muda wa kutoa elimu, lakini na sisi tunajipanga muda wa teknolojia, maana kuna watu wanauliza utatujuaje? Sisi tutafanya semina za elimu online pia. Wao si wanafanya biashara online, tutakutana nao na wenyewe wapi? Online huko huko juu, tutakutana huko huko juu. Na tunataka tax processes zote zitakuwa na zenyewe online.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la Kariakoo Severin Mushi amesema wamepokea kwa moyo mmoja hatua hiyo ya TRA na kubainisha kuwa ongezeko la walipa kodi litachangia kupunguza mzigo uliopo kwa walipa kodi wa sasa.
Tunafurahi kwamba tunakwenda kuwa wengi. Pengine tutakapokuwa wengi itakuwa ni rahisi kwa sababu tutalipa kidogo kidogo na tutabeba mzigo wa kuliendesha taifa kwa pamoja. Kwa hiyo tunaunga mkono na tunakaribisha hatua hii ya ndugu zetu wa mtandaoni nao kujisajili.
Kwa niaba ya Jukwaa la Wahariri nataka kuahidi tutajaribu kuipokea elimu hii na kuifanyia kazi. Kupokea ni jambo moja na kuifanyia kazi ni jambo moja. Na tutaifanyia kazi, sio kwamba tunawapendelea, hasha. Huu ni wajibu wetu kama wanahabari na Watanzania.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo.
Wakati kilimo nchini Tanzania kikikadiriwa kukua kwa asilimia 4 na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa asilimia 26.3 katika pato la taifa, inaelezwa kuwa kiwango cha wakulima waliofikiwa na huduma rasmi za kifedha ikiwemo bima na mikopo kimetajwa kuwa ya chini ya asilimia 5, hasa ikichangiwa na wengi wao kukosa uwezo.
Hayo yamesemwa mkoani Lindi na mkurugenzi wa kampuni ya Yas kanda ya Pwani Kusini wakati wa zoezi la utoaji zawadi kwa wakulima ikiwemo bima za afya, bima za mazao pamoja na vifaa vingine ili kuongeza thamani ya kilimo, ambapo amesema katika msimu huu Yas itatoa bima za mazao na bima ya afya zaidi ya 1000 kwa wakulima 2000 watakaoshinda zawadi.
Tumeweza kuwazawadia pikipiki, zawadi za sola, zawadi za baskeli, lakini pia zawadi za bima za afya kwa wakulima. Lakini pia leo pia tumezindua msimu mpya wa malipo ya mwaka huu ambao pia tutakwenda kuwazawadia zawadi mbalimbali. Mwaka uliopita tuliwazawadia washindi 100, lakini mwaka huu tumewazawadia washindi zaidi ya 2000. Na mwaka unaokuja tunategemea kuwazawadia washindi wengi zaidi na zawadi zitakuwa nyingi zaidi.
Kwa upande wake, afisa biashara endelevu kutoka kampuni ya bima ya Assembly Insurance Mohamed Umbili amesema bima hizo zilitolewa kwa wakulima hao zaidi ya 2000 zimepitia katika vyama vya ushirika, hivyo wakulima wanatakiwa kutumia nafasi hiyo kujiendeleza katika kilimo na biashara.
Kampuni ya bima ya Asembo kwa kushirikiana na Yasi tumeweza kutoa bima hizi kwa wakulima kwa kupitia ushirika, lakini pia wakulima wanaweza kuwasiliana moja kwa moja na kampuni ya Mixx by Yas kwa sababu ni kampuni yao pendwa ambayo inawezesha katika masuala ya kifedha. Kwa hiyo kupitia programu hii mkulima anaweza kuwatafuta Yasi au ofisi yoyote ya Yasi ilipo kuweza kukata bima hii.
Nao baadhi ya wakulima wa Lindi wakizungumza hatua hiyo wameshukuru kampuni ya mawasiliano ya Yas kwa kufanikisha malipo ya wakulima yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 30, huku wakitaka wadau wengine kuiga mfano huo wa kuendeleza sekta ya kilimo.
Nimepata pikipiki kupitia Mixx by Yas. Nasema asante na washauri wa mama wenzangu watumie Mixx by Yas, haina usumbufu hata kidogo.
Nimepata zawadi ya baskeli kupitia Yasi kwa kutumia kwa kupokelea mazao yangu katika akaunti za Yasi na kufanya miamala. Kwa hiyo nashukuru na nawashauri wakulima wenzangu watumie Yasi, haina usumbufu, utembei ni pale pale tu inakufikia amana yako.
Zaidi ya watoto 1500 wenye matatizo ya moyo ambao wapo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete wanahitaji kufanyiwa upasuaji, huku changamoto ikiwa ni gharama pamoja na kukosa uwezo wa kupata matibabu hayo ambayo yanaanzia shilingi milioni 8.15 hadi 29 kwa mtoto mmoja. Goodluck Msola anaeleza zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kupokea msaada wa matibabu ya moyo kwa watoto 50 kutoka mradi wa bomba la mafuta la EACOP, mkurugenzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Dr. Peter Kisenge amesema kumekuwa na uhitaji mkubwa wa msaada wa matibabu kwa kundi la watoto, hasa kutokana na ongezeko la watoto wanaozaliwa na matatizo ya moyo, ambapo kwa mujibu wa takwimu zilizopo kati ya watoto 100 wanaozaliwa, wawili wanazaliwa na matatizo ya moyo.
Haya, bomba la mafuta la ambao ni mafuta ghafi ya EACOP wametoa msaada huu mkubwa kabisa kuwasaidia hawa watu wasiokuwa na uwezo, na hela hizi zinaweza zikatosha watoto 50 ambao hawana uwezo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana bomba la mafuta la EACOP kwa kutoa msaada mkubwa katika taasisi yetu ili tuweze kuwasaidia wale watoto wasiokuwa na uwezo. Uhitaji ni mkubwa sana. Watoto ni wengi sana kama nilivyosema, katika watoto 100 wanaozaliwa kuna wawili wana shida. Sasa hivi waiting list ya ambayo tunayo au watoto wanaohitaji upasuaji wako zaidi ya watoto 1500. Kwa hiyo unaweza kuona uhitaji ni mkubwa, na operation hizi wanazofanyiwa wanaenda kuokoa maisha yao. Watoto huwa wanapona moja kabisa, wanapona moja kwa moja.
Kwa upande wake, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka JKCI Dr. Nahizijiwa Majani amesema asilimia 80 ya watoto wanaoletwa katika taasisi ya moyo kwa ajili ya kupata matibabu hawawezi kumudu gharama za matibabu ya moyo, huku akiainisha kuwa kupitia msaada wa wadau mbalimbali jumla ya watoto 159 wamekwisha tibiwa, huku lengo likiwa ni watoto 259 kwa kipindi cha mwaka huu.
Karibu 80% ya watoto ambao wanaletwa kwenye taasisi ya moyo Jakaya Kikwete ili waweze kupata matibabu hawawezi kuchangia gharama za matibabu, kwa sababu gharama za matibabu katika dunia nzima, matibabu ya moyo ni moja ya matibabu ambayo ni ya gharama za juu sana, na Mtanzania mmoja mmoja hawezi kufuata hizo gharama. Kwa hiyo kikundi chetu hichi kilianzishwa Mwaka 2024 na mwaka jana kama mtakumbuka, tulifanya fundraising dinner yetu ya kwanza, tulifanyia pale Johari Rotana ambapo tulikuwa tumekusanya watu karibu 500 kwa pamoja ambao waliweza kuja kuchangia kwa ajili ya matibabu ya moyo. Kwa hiyo EACOP pia ni mmoja wa wadau ambao walisikia wito na leo wamekuja kukabidhi kundi hiyo ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuwasaidia watoto wapatao 25.
Naye meneja mkuu wa mradi wa EACOP Godfrey Mponda amesema lengo la kuchangia fedha hizo ni kuunga mkono juhudi za serikali kupitia taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete katika kusaidia matibabu ya moyo kwa kundi la watoto.
Tuwapongeze wenzetu ambao ndio wenyeji wetu hapa JKCI, wao ndio waliokuwa na wazo la kusaidia, kwa sababu wao wanafanya tafiti mbalimbali na kupata taarifa zilizo muhimu. Eneo hilo ni eneo ambalo pamoja na maeneo mengine nadhani kwao liliwagusa, na tulipopata taarifa sasa ya kupitia kwa uongozi wa JKCI, sisi kama mradi tuliona kuna umuhimu pia wa kujitolea na kuwa sehemu ya matibabu ya watoto wetu, kuokoa maisha ya watoto wa Kitanzania ambao wengi wao kama tulivyopita katika wodi mbalimbali, uwezo wao wa kifamilia kupata matibabu ya aina hiyo hautoshelezi. Nadhani hiyo gap sisi ni miongoni mwa mashirika ambayo tumejitolea kushiriki.
Katika msaada huo zimetolewa jumla ya shilingi milioni 100 ambapo kwa mujibu wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete zinaweza kusaidia upasuaji wa watoto 50 ambao pia wanasaidiwa kulipiwa na serikali kwa zaidi ya 70%.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Waandishi wa habari mkoani Singida wamepatiwa mafunzo ya usalama wao kuelekea uchaguzi mkuu pamoja na usalama mahali pa kazi. Kwa undani wa taarifa hii anayo Amini Nyaungo.
Baada ya kupatiwa mafunzo hayo, waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari mkoani Singida wametoa maoni yao juu ya mafunzo hayo.
Kwa mafunzo haya ambayo tumepewa siku hii ya leo tukiwa katika ofisi hizi za waandishi wa habari mkoa wa Singida, binafsi nimepokea kwa upana zaidi kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui kwa namna moja ama nyingine, lakini kupitia mafunzo hayo nimeweza kuelewa kwamba kuna vitu vya muhimu sana kama mwandishi napaswa kuvizingatia hasa katika utekelezaji wangu wa majukumu.
Of course leo nimepokea mafunzo haya kwa nafasi kubwa zaidi kutokana na muda ambao tupo katika wakati wa uchaguzi. Of course uandishi wa habari ni sehemu nyeti sana, kwa sababu ukiwa sehemu hii, kwa mfano Singida, watu ambao wako Dar es Salaam, wako Dodoma, wako sehemu fulani, wanatamani kuona kitu ambacho kinaendelea hapa mkoani Singida. Kwa hiyo vitu ambavyo tumejikumbusha kujilinda kama mwandishi wa habari, kufanya kazi kwa usahihi kwenye wakati kama huu, elimu ambayo tumepatiwa na mkufunzi Jamal inaturahisishia sisi waandishi wa habari kufanya vitu kwa ufanisi sahihi.
Kipekee ni mshukuru Jamadin Abu, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakileta mawazo mengi kwenye tasnia yetu hii ya habari ndani ya mkoa wa Singida, lakini pia kwa hiki ambacho tumekipata leo kama waandishi wa habari, kama vijana ambao tumekuwa tukifanya kazi hizi katika nyakati tofauti tofauti, tumepata uelewa mkubwa sana, lakini pia ni kitu kizuri kikubwa sana ambacho kwa nyakati ambazo tunaelekea za uchaguzi, maana yake ametupa mwanga mkubwa, lakini pia tumejua namna ya matumizi sahihi ya vifaa vyetu ambavyo tumekuwa tukivifanyia kazi kila siku, lakini namna ambavyo tunaweza kujikinga tukiwa katika shughuli zetu za kila siku za uandishi wa habari.
Kwa upande wake, mwezeshaji ambaye amepata mafunzo hayo ili ayatoe kwa waandishi wa habari mkoani Singida, Jamaldini Abu, anatuambia mafunzo hayo yametolewa wapi na yana tija gani.
Mafunzo haya yalitolewa na UTPC kwa kushirikiana na IMS kwa wawakilishi wa waandishi kwenye baadhi ya mikoa, na kwa awamu hii ya kwanza ilikuwa ni mikoa 15, waandishi 15 kutoka mikoa 12 ndio ambao waliwezeshwa kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kuwajengea uwezo waandishi wengine juu ya usalama wa waandishi wa habari. Kwa ambacho tumekifanya hapa ni mwendelezo wa kile ambacho kimefanywa na UTPC kwa kushirikiana na IMS kuwawezesha waandishi wa habari juu ya usalama wa waandishi wa habari mahala pa kazi. Na hii tunatambua kwamba katika tasnia yetu na changamoto nyingi, waandishi wa habari wanakumbana na matatizo mengi, kuna wengine wanaumwa magonjwa ya ndani ya kihisia na nini, lakini madhira mengi yanawakumba waandishi mahala pa kazi. Kwa hiyo kwa kutambua usalama wa mwandishi pa kazi, kwa sababu tunatambua mwandishi akiwa salama basi habari inayotoka itakuwa salama.
Katika mafunzo hayo pia wameelimisha juu ya namna ya kujilinda wenyewe waandishi wa habari wakati wanapofanya kazi, kubwa zaidi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu ambapo kampeni zake zitaanza hivi punde.
Asante sana Amini Nyaungo kwa taarifa hiyo. Katika jitihada za kuhakikisha jamii inapata uelewa sahihi na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani Unatarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025, jeshi la polisi kata ya Matogoro iliyopo halmashauri ya manispaa ya Songea kwa kushirikiana na vijana wa kata hiyo wamefanya mazoezi ya pamoja yenye lengo la kuwaunganisha vijana na kuwapa elimu kuhusu umuhimu wa kushiriki kwa amani katika mchakato wa uchaguzi. Kutoka mkoani Ruvuma tuungane naye Innocent Horomo.
Akizungumza na vijana hao mara baada ya mazoezi, polisi kata ya Matogoro, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Dominic Msangi amewataka vijana hao kujitokeza kwa wingi kushiriki katika uchaguzi huo kwa kuwa ni haki yao ya kikatiba. Aidha, Msangi amewataka vijana hao kushiriki kwenye mchakato huo kwa amani na kuepuka kutumiwa na watu wenye nia ovu ya kuhatarisha amani na utulivu uliopo nchini.
Sisi vijana tunatakiwa kuhamasika kushiriki uchaguzi huo mkuu kikamilifu, kwa sababu kwanza tunapata nafasi ya kuwachagua viongozi tutakaowataka watuongoze kwa kipindi cha muda wa miaka 5 ijayo. Kushiriki uchaguzi mkuu ni haki yako ya kikatiba. Ni haki yako ya nini?
Ya kikatiba.
Ni haki yako ya kikatiba inayokutaka wewe ambaye umeshafikia umri wa kuwachagua viongozi watakaoiongoza serikali ushiriki uchaguzi mkuu. Lakini sio kushiriki tu, tunataka mshiriki kikamilifu. Unahudhuria mikutano ya siasa, ya kampeni, ili uweze kujua ni kiongozi gani ambaye ana sifa za wewe unayemtaka kuongoze. Lakini sio tu kuhudhuria mikutano ya kampeni. Siku ile uchaguzi itakapofika, wale ambao tuna sifa za kwenda kushiriki uchaguzi, tufike tushiriki uchaguzi kikamilifu, tupige kura na tutunze amani.
Baadhi ya vijana walioshiriki katika mazoezi hayo na kupewa elimu hiyo wanaeleza namna walivyopokea ujumbe wa kushiriki kwa amani katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, huku wakiahidi kuwa mabalozi wa amani kwa vijana wengine.
Tupo tayari kushirikiana na serikali ya mtaa na serikali ya manispaa ya Songea kuhamasisha wananchi wote kushiriki hili zoezi la uchaguzi na pamoja na kuhamasisha amani kama kauli mbiu inavyosema. Tutahamasisha vijana wote kata ya Matogoro pamoja na raia wote kata ya Matogoro kushirikiana nao katika kuhamasisha hili swala.
Nilikuwa napenda niwahamasishe vijana wa kata ya Matogoro na kata zingine kwamba huu mwaka tuliokuwa nao ni mwaka wa uchaguzi na tunapaswa tushiriki uchaguzi huu kwa amani na utulivu, na tusihamasishwe na mtu yoyote kuleta fujo katika kata zetu au maeneo yoyote ambayo tunaweza tukapewa rushwa, tukahamasishwa tuende tukafanye fujo ili kuharibu uchaguzi wa mwaka huu.
Asante sana Innocent Horomo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa ya habari.